Azimio umeelezea imani ya kuhifadhi kiti cha spika wa bunge la Mombasa. Muungano huo umesisitiza unajivunia wingi wa wawakilishi wadi na hautaruhusu chama kingine kinyakue kiti hicho. Ushindani mkali unatarajiwa baina ya wagombea 10 waliotuma maombi, huku uchaguzi kamili ukiandaliwa hapo kesho. Mwanahabari wetu Henry Tende ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Huku mabunge ya kaunti yakiendelea na chaguzi za kuwachagua maspika wa kuyaongoza mabunge hayo, wawakilishi wadi kaunti ya Mombasa nao pia wameweka mikakati kuhakikisha wanachukua usukani wa bunge la Mombasa ni viongozi wenye tajriba tajika kuongoza mijadala itakayoleta mabadiliko katika maisha ya wakazi. Bunge la kaunti hiyo ya Mombasa limeratibu uchaguzi wa spika hapo kesho, huku takriban wawaniaji 10 wakituma maombi ya kuwania kiti hicho.
Kinyang'anyiro cha kupigania uspika wadhifa spika Mombasa ni kweli kiko, na mpaka sasa hivi wale ambao wameweza kuchukua nomination papers kulingana na taarifa tulitoa kwa magazeti na kadhalika ni watu 10 kwa jumla, na katika hao 10 mpaka sasa walioweza kuregesha hizo nomination papers kwa kufuata taratibu zinazotakaniwa ni mtu mmoja peke yake.
Tayari ubabe wa kisiasa umeanza kujitokeza waziwazi. Muungano wa Azimio ambao unajivunia wingi wa wawakilishi wadi ukijipiga kifua kuwa utaonyesha vyama vingine kivumbi wakati wa uchaguzi huo. Aliyekuwa spika katika bunge lililopita Aharub ndiye chaguo la Azimio kuwania kiti hicho. Aharub akipewa nafasi kubwa kunyakua kiti hicho, huku kukiibuka tetesi kuwa baadhi ya wagombea kiti hicho wamejitoa kwenye kinyang'anyiro.
Kinyang'anyiro cha spika tutaensure kuwa tumechagua leader ambaye ni ngangari.
Anayejaribu bahati yake kama anataka kujulikana aje ajulikane tu kama yeye pia aligombania. Lakini kiukweli wa maneno, spika ni mmoja, spika ni Harub.
Kinyang'anyiro cha uspika Mombasa hakina mjadala. Spika ni yule yule mmoja, spika ni yule yule wetu wa chama. Sisi watu wa Azimio tuko na 26, tuko na nominated wetu. Hao wengine wakija na mtu tutamwangusha.
Siasa za kaunti ya Mombasa ni muhimu si tu kwa kaunti ya Mombasa bali kwa taifa zima. Kaunti hiyo ikiwa ni moja ya kaunti ambazo ni nguzo za uchumi wa taifa. Hivyo basi, atakayechaguliwa spika wa bunge hilo atatekeleza wajibu kabambe wa kuchangia kuimarika kwa uchumi wa nchi kupitia miswada stahiki. Kesho mbivu na mbichi itajulikana, wawaniaji wa bunge hilo wakimchagua rasmi spika wao. Henry Tende, LookUpTV.